Bungeda ni kaburi kwa jina la Kidatoga. Ni kaburi mahali ambapo mtu mzee amezikwa, na wanapendekeza kulingana na alivyoishi na alivyogusa maisha ya watu kwamba huyu anastahili azikwe kwa njia ya heshima. Na njia ya heshima kwa mila ya Kibarbaig au Kidatoga ni kuzikwa kwa njia ya Bungeda. Kaburi la Bungeda ni shimo, ni kaburi ambalo limechimbwa shimo sura ya mduara, na anazikwa mle, anakuwa amekalishwa na anatazama uelekeo wa mashariki kule jua linakotokea. Na inaaminika kwamba kitu mviringo hakina mwanzo, hakina mwisho. Kwa hiyo wanaamini maisha ya mtu huyu yanakwenda kuanza upya. Kwa mara baada ya kuzikwa, basi kwa siku ile ya kwanza watakata fito, miti yenye kama futi moja hivi, urefu wa futi moja, wanachimbia ukingoni mwa lile shimo lililochimbwa ambalo ndo kaburi lenyewe. Basi hiyo ndio hatua ya kwanza. Na katikati hiyo mviringo wa kwanza wa miti wanaweka tu udongo. Na kwa hiyo maendeleo haya ya hatua hizi zinazokwenda namna hii inachukuliwa kama ndio ukuaji, hatua za ukuaji wa mtoto aliyezaliwa mpaka anakuja kuwa mtu mzima. Kama imechukua miezi 9 utakuwa na viringo 9, lakini ya miti yenye urefu unaozidiana. Wakati huo ni wakati vile vile pia wa kufanya masuluhisho mbalimbali ya watu waliokosana. Kama kuna mtu ameiba na lazima arudishe alichoiba cha mtu, basi Bungeda inatumika kama tukio la kurekebisha wanajamii ambao wameenenda ndivyo sivyo. Tunaamini mtu huyu yuko na Mungu, na tukienda kwenye kaburi lake tunamuomba, anasema maombi yetu, anafikisha maombi yetu kwa Mungu, na maombi yetu ndio yanapata kusikilizwa. Kwa jamii husika huwa wanakuja kadri wanavyojisikia kuja kuabudu hapa. Wanapofika wanakuja na mavazi maalum, na sisi Wadatoga tuna nguo za kinyumbani ni ngozi. Akishakaribia kwenye kaburi watavua viatu, watakwenda watatoa walichokuja nacho, kama ni maziwa, na hawamalizi. Kama ni maziwa watatoa maziwa kidogo, alafu na wenyewe wanakunywa maziwa haya, wanashirikiana na marehemu. Wakishamaliza hivi watakaa kwenye miti mojawapo, kwenye hii miti ambayo inazunguka hiyo Bungeda, wataimba. Wakati wanakwenda kutoa majani, kutoa mafuta, kutoa tumbaku, chochote kile ambacho wamekuja nacho, watasema na maneno yao kwamba wanaomba nini. Mtu hawezi kuja kuomba mabaya hapa kwenye Bungeda, haitokei. Hapa wanakuja kuomba mazuri, lakini ni kitu kizuri kizuri ambacho hasa uzuri wake ni katika vile ambavyo jamii inajirekebisha, inajikosoa kupitia matukio haya ya Bungeda.